A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika msururu wetu wa vipindi. Tunajaribu kuziangazia shubha na maswali ambayo yameelekezwa katika madhhab ya Ahlul Bait Shia Ithna Asharia kuhusiana na thaura, mapinduzi yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mengi yamesemwa kuhusiana na thaura hii na hasa pia kuhusiana na matendo ya Mashia katika mwezi mtukufu wa Muharram. Kipindi hiki kinalenga kuzijibu shubha hizi kwa hoja na akili na nususi za kidini, nususi sahihi za Kiislamu, nikiwa nao mashehe wangu hapa. Kule kando kabisa ni Sheikh Saleh Maulid akifuatiwa na Sheikh Salim Mwega, kisha hapa karibu yangu ni Sheikh Abdul Ghani Khatib. Jina langu ni Hassan Roki, ni kukaribishe kuandamana nami katika kipindi chetu hiki cha siku ya leo ili tuweze kufaidika na yale ambayo ametuandalia mashekhe. Tutaanza leo kwake Sheikh Salim Mwega ambaye anaangazia ile shubha maarufu inaitwa shubha ya Harb, kwamba Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam wanawe wote aliwaita jina la Harb, na baadaye Mtume akawa kila wakati anamrekebisha au anamkosoa na kumpa majina mazuri ya wanawe. Sheikh Salim, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, shubha ya Harb.
Naam. Kwanza kabisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mazungumzo ambayo tulikuwa tumeanza katika kikao kilichotangulia yalikuwa yanahusiana na jambo hili la neno ambalo limesemwa ya kwamba Imam Ali alimpatia jina mwanawe Imam Hussein, bali si mwanawe huyo tu, bali wanawe wote watatu akawapatia jina la Harb. Na kwa kweli tulisema hili neno au hili jina halikubaliki. Kwa nini? Ni jina ambalo kwenye hadithi ambazo tulizosoma tuliona wazi ya kwamba Mtume amekataza mtu kuita mtoto wake kwa jina hilo. Yaani kuna majina ambayo hayafai na tunakatazwa kwa sababu yana malezi kwa watoto. Yaani mtoto lina athari katika malezi yake, linamwathiri yule mtoto.
Ndio. Jina lina athari katika malezi ya watu.
Sasa jina Murra, jina pia Harb na majina mengine ni katika kama haya, ni majina ya sheitani na hayafai kuitwa mtu. Sasa nikaa pia muite mtoto jina, mwambie sheitani. Kumuita Harb ni sawa na kama muita sheitani, kwa sababu Harb ni mojawapo majina yake pia, au Murra ni katika mojawapo ya majina ya sheitani. Na ndiyo kabla ya Uislamu jambo hili lilikuwa likifanyika, walikuwa wakijiita kama vile kwa sababu wengine walikuwa hawako katika Uislamu, kama vile Muawiya, Sufyan baba yake alikuwa anaitwa nini? Harb, yani Sufyan ibn Harb ibn Umayya. Sasa tuliangalia mwenye kunini kudai jambo hili ambaye ni Aqad katika kitabu chake Al-Abqariyat Islamia, tuliona ya kwamba hadithi ambayo alikuwa akitegemea alikuwa ameitoa kwenye kitabu cha Musnad ibn Ahmad, na tulisoma hadithi hiyo, lakini tulipoangalia njia za upokezi, tarika ambazo zimekuja hadithi hizi, tulitaja ile njia ya kwanza na bila kutaja watu wote, lakini ndani ya silsila ile ya waliopokezi tulipata ya kwamba kuna watu wawili ambao walikuwa hawakubaliki kwa kutegemea hivyo vitabu vya Ahlus Sunna, kitabu cha Albani au Albani ambaye kazi yake huwa ni kuangalia usahihi na udhaifu wa hadithi kwa kuangalia wapokezi na mwingine Ibn Hajar al-Asqalani. Sasa tuliona yeye huyu wa kwanza ambaye alikuwa akiitwa As-Subai na nani na mwingine alikuwa akiitwa Ibn Hani. Huyu Albani anasema ya kwamba huyu ambaye ni As-Subai anasema yeye ni mudallis, yani Abi Ishaq As-Subai ni mukhtalit na nini na pia ni mudallis. Mukhtalit yani anachanganya hadithi ya huyu, hadithi ya huyu, anazichanganya. Hiyo kwanza, hayuko makini, hiyo kwanza.
Hayuko makini.
Kwa hivyo hawezi kupokelewa hadithi zake, hazikubaliki. Na pia jambo la pili pia vile vile huyu mwingine naye ni Hani ibn Hani, yeye pia ni majhuli. Majhuli yani kwamba hajulikani, yani ukiangalia katika historia mtu kama huyo ni nani, hayupo, hakuna mtu ambaye anamjua. Sasa kwa hivyo pia hadithi zozote zinapitia kwa mtu kama huyo zinakuwa zina shaka ndani yake. Na pia Albani akaunganisha samahani, Ibn Hajar Askalani naye pia katika kitabu cha Tahdhib kuhusiana na hawa pia anasema ya kwamba kwa maneno yale ambayo labda nisome hapa, anasema fa amma Abu Ishaq an qaumin la yu'rafun. Huyu naye Abu Ishaq As-Subai yeye hupokea kwa watu ambao wasiojulikana, walam yantashir anhum inda ahli alilm, na wala habari zao hazijaenea kwa watu wa elimu, hawajulikani, illa ma hukia Abu Ishaq, ila tu yale yaliyotoka kwa huyu Abu Ishaq, hayo hayo ndio yanajulikana na watu wa elimu. Kwa hivyo yani hakuna misingi ya kupokea habari hizi. Fa idha rawa tilka al-ashya anhum kana tawqif fi dhalika sawab. Yani kwa hivyo akipokewa mtu kama huyo, akipokea jambo kama ile inakuwa vizuri ni kusimama na kutoendelea kupokea habari zake. Ama huyu ni Ibn Hajar ndo anazungumzia. Na pia kuhusiana na Hani, asante.
Dakika moja.
Ama kuhusiana na Hani ibn Hani anasema katika kitabu cha Taqrib, anasema huyo ni mastur, yani mastur yani kwamba ni majhul, amesitirika, hajulikani. Na akaunganisha na maneno ya pia Shafi'i. Shafi'i pia anazungumza kuhusu mtu huyu, anasema kwamba qala Shafi'i Hani ibn Hani la yu'raf wa ahlul ilm bil hadith la yansibuna hadithahu li jahalati halihi, yani mtu hajulikani huyu na watu wenye ilmu wala hawachukui hadithi zake kwa sababu ya kutojulikana kwa ujahili, yani kuwa yeye ni majhul. Kwa hivyo kwa upande huo tunapata ya kwamba huyu hii hadithi laini hii au upokezi huu umekuwa hauwezi kunini. Labda upokezi wa pili ambao tuangalie katika nini ya pili.
Naam. Ndio. Tutakuja baadaye kidogo inshallah. Shukran sana, shukran sana Sheikh Abdul Ghani.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tulikuwa tuko katika kulijibu lile neno ambalo limeletwa na Ibn al-Arabi katika Al-Awasim wal-Qawasim na baadhi pia kina Ibn Khaldun katika Muqaddima, kuonyesha kwa kuwa Al-Imam al-Hussein alayhi salam kutila bisayfi jaddihi, na tukajaribu kufasiri kuonyesha kwa kuwa kwa maana moja tunaweza kukubali tukiwa tutaifasiri hili neno kuonyesha kwa kuwa ikiwa ni kwa kutokana na ule Uislamu wa Banu Umayya, kwa hiyo itakubalika, lakini ikiwa ni ule Uislamu ambao tulipewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, hili neno halikubaliki.
Khalis Muhammad alikubaliki
Tukajaribu pia kuonyesha maneno, baadhi ya maneno ya maulama wa Kisuni wanaomzungumzia Yazidi ni mtu gani, hususan tulitegemea maneno ya Al-Allama Al-Alusi na maneno yake makali mpaka kusema kwa kuwa anastahiki kulaaniwa. Kwa hiyo huyu vipi atakuwa ni mwakilishi wa Uislamu mpaka tuseme kwa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam aliuliwa kwa maana alikuwa nje ya Uislamu, kwa sababu ule upanga wa mtume ukiwa utampiga mtu ina maana nje ya Uislamu.
wa Uislamu. Ndio, maana yeye yuko nje ya Uislamu. Haukuinuka isipokuwa kwa kafiri na aliyekuwa anapigana na Uislamu.
Ahsanta. Kwa hiyo hii haikubaliki. Lakini sasa pia turudi tuangalie kama tulivyotangulia mwanzo pia kusema kwa kuwa mimi nitaangalia zaidi vitabu vya ndugu zetu Masuni. Sasa pia tuangalie kwa kuwa je, hiki kiapo cha utiifu, hii bai'a kwa Yazidi ilikuwa vipi? Alipewa vipi hii bai'a?
Waislamu walikubaliana.
Walikubaliana au hawakukubaliana? Na ikiwa walikubaliana, kulitumika njia gani mpaka hii bai'a ikapatikana? Hapa kuna mambo kadhaa. Kwanza, wakati wa uhai wa Muawiya, Muawiya mwenyewe alikuwa hana fikra za kumchukulia bai'a mtoto wake, lakini kuna baadhi walianza kutumia nafasi ili kujaribu kuvuta ule moyo wa Muawiya uwe pamoja, kwa sababu Muawiya ilikuwa akinunua watu kwa pesa nyingi sana ili waweze kumpenda.
Sasa kuna huyu mmoja ilikuwa ni Mughira ibn Shu'ba, huyu ilikuwa ni mtawala wake wa Kufa. Sasa Muawiya alikuwa amepanga ambadilishe amweke Said ibn al-As. Sasa huyu Mughira alipopata taarifa akaona wacha mimi nicheze mchezo wa kumfurahisha Muawiya asiniondoshe, kwa sababu zilikuwa nafsi za watu zimeshashibishwa kula na Muawiya mpaka zimesahau dini, wanaiuza dini yao kwa kula.
Kwa kula tu.
Kwa hiyo yeye akaona wacha nimridhishe, akenda akamuita Yazid, akamwambia angalia, masahaba wakubwa wakubwa wameondoka duniani, Makureishi waliokuwa na sauti wenye cheo pia wameondoka, wamebaki ni wachache. Wengi waliobaki ni watoto wa Makureishi na watoto wa masahaba. Na tukiangalia katika hawa watoto, wewe ni katika mbora wao na ni katika wazuri wao upande wa tabia, upande wa siasa. Kwa hiyo mimi nashangazwa kwa nini babako hakuchagui wewe kuwa mrithi wake. Alipomwambia vile, Yazid akatoka akaenda akamwambia babake, akamwambia baba, kwa nini hunieki kweli mimi kuwa mrithi wako ukiondoka, kwa sababu ushazeeka? Babake akamwambia ni nani aliyekuambia hivyo? Akamwambia ni Mughira. Muawiya akaamrishwa Mughira aletwe. Na hawa wanaozungumza wana historia Al-Kamil fi Tarikh, Tarikh Tabari, Sunan al-Kubra pia wameleta hiki kisa, ijapokuwa wengine kwa urefu zaidi, wengine kwa ufupi. Al-Kamil fi Tarikh amezidi ameirefusha zaidi. Kwa hiyo Muawiya alipomuita Mughira akamwambia ni kweli anayoyasema Yazidi? Akamwambia naam. Akamwambia hii ni rai yako ama kuna watu wanaokufuata? Akamwambia Kufa niachie mimi, nitakutengezea, na kwengine utajaribu kuwakilisha wengine, lakini Kufa niachie mimi. Sasa yeye akaenda akajaribu kukaa na baadhi ya mji wa Iraqi.
Kufa mji wa Iraq alipokuwa Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Ahsante, katika mji wa Kufa, kwa sababu yeye ndio alikuwa mtawala wa Muawiya pale. Sasa akaenda akajaribu kukusanya baadhi ya watu na akazungumza nao, kisha akawachagua wale vichwa 10 ili waende wakakae na Muawiya. Wakaenda wakakaa na Muawiya. Muawiya alipowauliza kuhusu hili jambo, kwa kuwa Mughira anasema kwa kuwa mimi nimweke Yazidi iwe ndio mrithi baada yangu, au ndio mtawala baada yangu, au ndio khalifa baada yangu, mwaonaje? Akaambia naam, ni ngome mzuri, ni mtoto wako mzuri, mtoto mtiifu, mtoto mu'min. Wakaanza kusifia. Sasa aliposema hivyo Muawiya, yale maneno yakamshangaza, akamgeukia mtoto wa Mughira akamwambia, hivi babako amenunua dini zao kwa shilingi ngapi hawa? Sasa hapa kumekuja rai tofauti tofauti, wengine wakasema kwa kuwa amenunua dini zao kwa dinari 40,000, wengine wanasema dinari 30,000, wengine wanasema ni 100,000. Muawiya pia hili likamshangaza, akaambia basi ajabu, amenunua dini zao kwa thamani chache sana. Muawiya mwenyewe anayoyasema, na hawa ni wanahistoria ambao si wa Kishia, ni wa Kisuni. Kwa hiyo kuonyesha kwa kuwa hii bai'a ili ya Yazidi imechukuliwa vipi.
Sheikh, nikukatize, muda wako umetuacha.
Naam,
Tuende kwa Sheikh Saleh alafu tutarudi inshallah.
inshallah.
Sheikh Saleh, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa taufiki leo hii tumekusanyika kwa mara nyingine. Leo tupo kwa ajili ya kujibu shubha ile ambayo iliyoelezwa na baadhi ya mashekhe wa upande wa pili. Shubha yetu ilikuwa inasema kwamba ni nani ambaye alimuua Imam Hussein, na huyu bwana kwa uonezi kabisa, kwa uonezi, yani nilipouliza tu ile swali nani aliyemuua Imam Hussein, yani kwa uonezi kabisa akaja akawabandika Mashia kwamba wao ndio waliomuua Imam Hussein, kana kwamba hajui aliyomuua Imam Hussein ni nani.
Imam asema ni Mashia.
Kwa hiyo ni wazi wazi kwamba huyu ana chuki na huyu si mwanazuoni na wala si mwanachuoni. Kwa kuwa yeye ana chuki, basi ni vizuri hata kama asipojifunza, basi wale waliomtegea sikio basi waweze kufaidika na kufahamu ni kipi ambacho kinachoendelea. Katika kumjibu kuna mambo mengi sana tutakayozungumza. Kwanza, inaonekana huyu hajui hata nini maana ya Shia, kwa sababu angejua maana ya Shia asingeyasema yale aliyosema. Lakini zaidi ya hapo tutanakish zile riwaya ambazo alizozieleza na kuzitegemea kama hoja. Tutapita pita mle, lakini kwa kuwa ametukera tutamfungulia faili lingine. Tutamuuliza Yazidi yeye mwenyewe aliyemuua Hussein ni nani. Tutamuuliza Imamu Ali Mashia ni akina nani. Tutamuuliza Imamu Hussein waliokuua ni akina nani. Tutamuuliza Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Al-Muntaqa fi Minhaji Al-I'tidal, atueleze kwamba kipindi ambacho mauaji yanafanyika Kufa, katika mji wa Kufa walikuwepo akina nani. Kwa nafikiri haya yote kama leo tusipoweza, nadhani kwamba tutachukua inshallah, lakini ni ili tu kwamba huu upotoshaji usijikariri na watu wapate majibu ambayo kidogo yanaweza yakawa yakasaidia katika kulifumbua hili. Sasa leo nilikuwa naomba nianze kwanza kutambulisha neno Shia kwa muhtasari sana, kwa sababu vipindi vyetu si vingi sana. Kwa muhtasari, ndugu watazamaji, kabla sijanakishi zile riwaya, kwanza Shia ni nini? Yaani hata ukija katika maana ya kawaida, ile maana tu ya kawaida, Shia maana yake ni mfuasi. Hii ndio maana nini ya Shia. Na kiunganishi cha ufuasi, na sio ufuasi tu, hata ukisema rafiki, zile anwani zote zinazofanana, ufuasi, rafiki, sijui vitu gani, kiunganishi cha kwanza, kiini cha kwanza mpaka huyu awe ni mfuasi au awe ni rafiki, cha kwanza huwa ni upendo. Mtu asiyokuwa na upendo na wewe unaweza kumuita rafiki yako? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kitu cha kwanza kinachoangaliwa kabla ya chochote, unaposema rafiki, unaposema mfuasi, unaposema muridi, unaposema, cha kwanza huwa ni nini? Huwa ni upendo. Ina maana kama wewe hauna upendo halafu unajisogeza kwa mtu, maana yake wewe ni munafiki. Yaani ile katika Uislamu inaitwa nini? Inaitwa ni munafiki. Bali huyu huyu aliyosema haya, yeye mwenyewe akimbaini kwamba kuna mtu ambaye ni rafiki yake na hana upendo, hawezi akasema kuwa ni nani? Hawezi akasema kuwa ni rafiki yake. Kwa tunaposema neno Shia, Shia maana yake ni nini? Shia maana yake, kwa maana maalum ya Shia, huwa man ya'taqid bihubbi ahli albayt. Cha kwanza, ili awe Shia kwanza ni lazima abebe mapenzi ya nini?
Ya Ahli Bait alayhim wassalam.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, watabari min a'daihim, kwamba ni lazima awakatae maadui wao, kwamba yeyote yule ambaye aliyowafanyia Ahlul Bait upendo nini chuki, ina maana wewe ukiwa ni mfuasi wa Ahlul Bait yule ni lazima ufanyeje? Umkatae. Je, hili ni uzushi? Hili si uzushi, kwa sababu hii ndio mantiki ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi yuwadduna man hadda Allaha wa rasula. Hii ni mantiki ya Qur'an. Unapobeba imani, kwa maana ule upendo umekubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo Mungu wangu, basi yuwaduna man hada Allaha wa rasulahu, adui wa Mwenyezi Mungu hauwezi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tajidu qauman yu'minuna billah, ukimwamini Mwenyezi Mungu ili uwe ni mkweli katika hii imani, ina maana hauwezi wewe ukawapenda maadui wa Bwana Mungu, maadui wa Mwenyezi Mungu, maadui wa Bwana Mtume. Na hii ndio mantiki ya Ushia. Unapokuwa wewe ni mfasi wa Ahlul Bait, baada ya kubeba yale mapenzi ya nini? Ya Ahlul Bait, ni lazima wale wote ambao ni maadui wa nani? Wa Ahlul Bait, sawa na wewe pia ufanyeje?
Ujitenge nao, tabarra.
Lakini hilo pia halitoshi, ni lazima ubebe imani kwamba huyu Imam Hussein ni imamun muftaradu taa, kwamba ni imamu ambaye wajibu wangu mimi ni kumtii, ni imamu ambaye kwa mujibu wa hadithu al-Ghadir silsila yake imeanzia huko, kwamba baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hawa ndio ambao waliopewa mamlaka ya kuiongoza dini baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndio Shia. Tukisema Shia, Shia maana yake ni huyu hapa. Huyu ni ule Shia maalum. Tutakuja kuzinakisha riwaya. Tunakuja ile Shia kwa maana Shia wa kawaida, Shia bil maana al-am. Shia bil maana al-am kwa uchache na vigezo viwili. Kigezo cha kwanza, awe na mapenzi ya Ahlul Bait. Kwa hii sasa inakuwa sasa iko wazi kwamba hauwezi ukawa Shia sawaun bil maana al-am sawaun bil maana al-khas, sawa kwa maana maalumu au kwa maana ile pana ya watu wote ya kawaida, ni mpaka utakapokuwa mbeba nini? Upendo wa Ahlul Bait alaihim assalam. Ndio kwa maana ile pana, kuwakataa maadui si sharti, lakini upendo ni lazima uwepo. Sasa tukija kuzinakisha hizi riwaya baadaye tutakuja kuona kwamba je, hawa ni kweli walikuwa ni mashia sasa kwa maana kwanza au ya pili ama inakuwa.
Naam, naam. Asante sana Sheikh Salim.
Naam. Tukiendelea na mazungumzo yetu yale ya kuangalia sanad ya hadithi ambayo tulikuwa tukisema, ambaye alitegemea Aqad, ambayo ndio inadai ya kwamba Imam Ali alibadilisha, aliwaita watoto wake majina ya Harb. Tunaangalia tariq ya pili ambayo ndio ilitegemea upokezi wa pili ambao upo. Tunakuta ndani yake kuna katika silsila ya wapokezi kuna Salim ibn Abil Ju'd. Huyu katika maulama wa mambo ya haya anasema ya kwamba, ambaye anaitwa Al-Alai, anasema huyu ni kathirul irsal an kibari sahaba, yani ni mwingi wa kutaja hadithi kwa njia ya irsal, yani aelezei ya kwamba amepata vipi hadithi hii.
haina sanad,
Anasema tu kwa mfano ka Umar, kwa mfano Umar amesema, Ali amesema, Aisha amesema na mambo kama hayo, na hali ya kuwa hawakukutana na Imam Ali, alikuwa hayuko katika zama za Imam Ali. Na kwa hivyo upande huo, huyu kwa upande huo ana matatizo. Na pia kwa upande mwingine kuna wa pili naye ni Yahya ibn Isa Ar-Ramli. Maulama pia wa Ahlus Sunna wamemdhoofisha. Huyu mmoja anaitwa Ibn Mu'in anasema laysa bishay, yani huyu hafai kabisa. Wakala An-Nasai, mwandishi wa kitabu Sunan An-Nasai, anasema laysa bilqawi, yani yeye si mwenye nguvu, yani ni dhaifu. Na Ibn Shahin naye pia anasema ya kwamba hadithu laysa hadithu bishay, hadithi yake haifai. Kwa hivyo tunapata ya kwamba hiyo hadithi haipokeleki, haifai kuwa ni yenye kutegemewa. Na pia kama tulivyosema ndani ya hadithi yenyewe tuliona ya kwamba wanasema ya kwamba mtoto wake Imam Ali alifariki, alizaliwa wakati wa Mtume, na hali ya kuwa sivyo, Mtume alikuwa shaondoka, na bali hakuzaliwa, bali aliaga dunia katika hali ya tumboni huko baada ya kupigwa mama yake na akapatwa na hali zile. Sasa kwa hivyo hiyo hadithi haiwezi kufaa. Na kuna hadithi nyingine kinyume chake ambayo tuko nayo, ambayo tutaisoma, iko kwenye vitabu vyetu, ambayo inazungumzia mambo haya kwa njia nzuri, na anafafanua Imam Ali kuhusiana na kuchagua jina na kutilia mkazo jambo hili. Sheikh Saduq katika kitabu chake cha Al-Khisal, yeye ameitaja hadithi kutoka kwa Imam Ali kuhusiana na jambo hili la kupatia watoto majina. Anasema ya kwamba Imam Sadiq, hii hadithi inatoka kwa nani? Imam Sadiq kutoka kwa babu zake, kutoka kwa Imam Ali. Anasema ya kwamba anna Amirul Mu'minin alayhi salam allama ashabahu fi majlisin wahid 400 babin mimma yasluhu bihi fi yuslihu au yasluhu fi dinihi wa dunyah. Yani kwamba Imam Ali kwa kikao kimoja aliwafundisha milango 400 katika mambo ambayo yanatengeza dini na dunia ya mtu. Wajaa fil hadith, na hapo katika hadithi hiyo akazungumza mambo haya dhimna nasahi, katika nasiha ambazo alizotoa anasema sammu auladakum qabla an yuladu, yani wapatieni watoto majina kabla hawajazaliwa. Fa in lam tadru adhakarun am untha fasammuhum bil asma allati takunu lidhakari wal untha, basi ikiwa hamjui mtoto ni wa kiume au ni wa kike, basi wapatieni jina Majina ambayo yanakubalika, yanakutana na kiume na kike. Fa inna isqatukum idhan laqukum fil qiyama, kwani wakianguka, yani wakifa kwa mfano wakose kunini siku kiyama, wakikutana nanyi siku ya kiyama, walam tusammuhum, na hali ya kuwa mkuwapatia majina, yakulu siqt, kwa sababu huyu mtoto ambaye alianguka na hakutimia atamwambia mzazi wake, yakulu asiqli abihi ala samaitani, yani kwa nini hukunipatia jina? Wakad samma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi muhsinan, na hali ya kuwa mtume alimpatia mtoto mjukuu wake ambaye kiitwa Muhsin jina, akampatia jina la Muhsin kabla an yulad. Hapa inazungumza ya kwamba mtume alimpatia pia mtoto Muhsin jina lile. Sasa lakini si ati kwamba imaanishi ya kwamba hapa haikuzungumza ya kwamba alipozaliwa mtume alikuwa yupo bado. Hapa ni wazi ya kwamba ni baada ya kuwa mtoto mtume ameondoka ndio alikuja akazaliwa. Sasa hii inaonyesha ya kwamba jambo hili la kuita majina, si ati kwamba majina mtume alikuwa akingoja Imam Ali azae mtoto wake, akishazaliwa ndio mpatie jina. Mtume alikuwa akichagua mtoto jina, akimchagulia mtoto jina akiwa bado tumboni kabla ya kuja duniani. Ndio ikitokea hali yote ya kuanguka, labda kwa bahati mbaya akose nini kutimia, basi yule mtoto atakuwa ana nini, hana matatizo. Sasa hii shubha lengo lake ni nini? Lengo lake kutokana na mazungumzo yao ni kwamba ni kujaribu kuharibu haki ya Bibi Fatima, ya kwamba wanataka kuonyesha ya kwamba ikiwa Bibi Fatima watoto wake hata Harb huyu Muhsin pia wakati wa mtume alikuwa nini, mtume alizaliwa wakati wa mtume na mtume ndio alimpatia jina. Kwa hivyo kisa hiki cha kwamba kuna mtoto aliuliwa, alibanwa kwenye mlango akaumia, mtoto akafariki, hamna.
Bandia ya Zahra anaanguka.
Yani kwa njia moja hiyo kuharibu haki ya Bibi Fatima na kuweza kumnyima haki yake.
Naam, shukran sana Sheikh, shukran sana Sheikh.
Naam.
Tutarudi kwako baada ya kusikiza kutoka kwa Sheikh. Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo tumeona dalili ya kwanza Ibn al-Athir alivyopokea kuonyesha kwa kuwa Muawiya vipi alianza kumtengezea nafasi mtoto wake. Hawa watu wanaoambiwa kwa kuwa wao walikuwa ni waakilishi wa upanga wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, au wao ndo walikuwa walioshika bendera ya Uislamu.
Ndio.
Hawa watu waliingia vipi katika hiki kiapo cha utiifu kwa Yazidi? Kwa sababu Muawiya mwenyewe alimwambia Urwa kwa kuwa babako amenunua dini zao kwa bei chache sana, 30,000 au 40,000.
Kwa bei ndogo sana.
Hapa pia Ibn al-Athir anasema alipokufa Ziyad, Muawiya alichukua 100,000 akamtumia Abdullah bin Umar. Alipomtumia akazichukua, kisha ndio akaambiwa kwa kuwa Muawiya anataka
Kumtawaza
kumtawaza mtoto wake Yazid.
Yazid.
Abdullah bin Umar akazirudisha zile, kaambia la, yani kwa maana wataka kuinunua dini yangu kwa
Kwa dinari 100,000 tu.
dinari 100,000. Hii akarudisha. Sasa Muawiya kwa sababu huku kule amesha, na ndo kuna baadhi walipomwambia Mughira, walimwambia wewe umeshamweka Muawiya sehemu ambayo hawezi tena kurudi nyuma, kwa maana lile lengo lake umeshamfungulia wazi. Sasa yeye atajitahidi kivovote ili lengo alifikie, kwa sababu yeye alikuwa ni kama wao walikuwa wanajua Muawiya alikuwa anatafuta nafasi, kwa sababu kuna wakati mtu anakuwa na lengo fulani,
Lakini hana njia ya kulitekeleza,
ahsante, au yuko na njia lakini mazingira bado hayaruhusu.
hayamruhusu.
Sasa Muawiya hapa akapata mazingira tayari yashafunguka. Walipokuja wale na akaona ni watu ambao wa kuheshimika, ni watu ambao ni wakubwa katika makabila yao, kwa sababu kama tunavyojua Iraqi hizi koo ambazo mkuu wa kabila fulani akiwa atakubali kutoa kiapo cha utiifu, basi ina maana hawa wengine watamfuata, hawaulizi, na itakuwa kile kitu amekula ni peke yake. Sasa Muawiya alipoona vile, ikawa ni vovote, ni lazima kuhakikisha kwa kuwa hii bai'a imepatikana sawa sawa, ni kwa nguvu au ni kwa kutoa pesa. Kwa hiyo Muawiya aliona mimi ni kutumia njia zozote, madamu hawa wamekubali kununuliwa kwa 30,000 au 40,000, basi na wengine pia wacha ni wanunue. Ndipo hapa pia akamtumia Abdallah bin Umar hizi 100,000. Abdallah bin Umar akasema hadha arada anna dini indi idhan la rakhis, yani kwa maana dini yangu haina thamani inunuliwe kwa dinari 100,000. Akazikataa.
Naam.
Sasa Muawiya akatumia tena mbinu nyingine, akamtumia Marwan, ilikuwa bado ndio mtawala wake wa Madina.
Na wa Madina.
Akamwambia mimi nataka nimchague khalifa baada yangu ambaye atakuwa yuarithi. Sasa jaribu ukae na watu wa Madina uwasikize watasema nini. Hakuwafungulia kwa kuwa nataka kumchagua nani.
Mm.
Sasa huyu Marwan naye akakusanya baadhi ya wale wakuu wa Madina, akawaeleza kwa kuwa Muawiya anataka kumchagua mtu ambaye, kwa sababu na yeye mwenyewe pia alisema, aliandika akasema, kwa kuwa mimi nimezeeka, mifupa haina tena nguvu, na naogopa nikiondoka ati pengine kutatokea umwagikaji wa damu, kutatokea ikhtilafu, mizozo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nataka nimweke mtu ili hata ambaye atauhifadhi huu umoja, umoja wa kununua watu au umoja wa kuwalazimisha kwa panga.
Mm.
Sasa kwa hiyo Marwani akawakusanya na akawaeleza. Alipoeleza wale karibia wote akamwambia ni fikra mzuri, wakaiunga mkono kwa sababu hawajui Muawiya amepanga nini. Wakamwambia sisi tuunga mkono hiyo fikra. Marwani akamjibu Muawiya akamwambia kwa kuwa wote wameridhika.
Mm.
Basi Muawiya akarudisha tena barua mara ya pili akaambia sawa, ikiwa wameridhika basi mimi nimeshamtawaza Yazidi, yeye ndo atakuwa khalifa baada yangu.
Mm.
Sasa naye Marwani akakusanya na akawaeleza. Alipoeleza ndo hapa Abdurrahman bin Abi Bakar akainuka akamwambia kadhabta wallahi ya Marwan wa kadhaba Muawiya, akamwambia wallahi umedanganya na huyo Muawiya amedanganya.
Mm. Mm. Amedanganya. Na huyo Muawiya pia amedanganya.
Kumbe hilo ndo alikuwa umetulengea.
Mm.
Kwa maana we kuanzia mwanzo ulipotukusanya ukatwambia ati kwa kuwa anataka kumweka khalifa baada yake, kwa kumbe mulikuwa mumesha tupangia kwa nani ambaye mnataka sisi kututawaza.
Mm. Mm.
Akamwambia wallahi hilo haliwi. Huyu ni Abdurrahman bin Abi Bakar ambaye pia yeye alikataa. Hasa kwa hiyo tuangalie hawa ni nani? Hawa ni makhalifa, ni masahaba na ni watoto wa masahaba wengine ambao ni katika watu waliokuwa ikiwa ni wale ahlul hali wal aqd ambao wanajulikana ni watu wenye sauti, ni watu wenye tuseme wana hukumu, wana fatwa au ni watu wenye rai.
Ni watoto, ni maswahaba na maswahaba. Mm. Mm. Mm.
Ikiwa ni kufuatwa hawa wapo. Lakini wengine walikubali kuziuza dini zao kwa ajili ya pesa chache, lakini wengine wakakataa.
Ndio. Wakabaki.
Na ndipo Muawiya pia alipopanga na baadhi ya wafuasi wake. Maanake hata Mughira mwenyewe alipokwenda kuzungumza na wale, sio kwamba alizungumza na kila mtu.
Mm.
Mwenyewe Ibn al-Athir asema alitafuta wale watu ambao walikuwa na mapenzi ya Muawiya na Banu Umayya, kwa sababu kulikuwa kuna watu wamejengeka katika mapenzi ya Banu Umayya.
Mm. Mm.
Na ndipo hata Muawiya alipopanga tena, Ibn al-Athiri, Tabari wote wanasema alipopanga na baadhi ya wafuasi wake, kwa tujaribu kukusanya wale vichwa ambao watakuwa ni matatizo baada ya kuondoka mimi, tuwasikie watasema nini.
Mm.
Muawiya akapanga kwa mimi nitazungumza, nikimaliza azungumze fulani, basi wakakubali.
Mm. Naam.
Muawiya akasimama.
Muda unaelekea kukuishia Sheikh. Naam.
Muawiya akasimama akamsifu mtoto wake, na mwingine akasimama akamsifu mtoto wake, lakini akasema ni mawili, imma bai'at hadha, imma nkukubali kiapo cha huyu kuashiria kwa Yazidi, imma hadha saif, sio tena pesa.
Mm. Cha huyu Yazidi ama Saif. Ah. Ah.
Zile pesa wale waliokula wamekula,
Wamekula mliokataa, sasa mtapambana na hii.
mtapambana na hii.
Ah.
Kwa hiyo hawa tunaoambiwa kwa kuwa ndio upanga wa Mtume au walioshika bendera ya Mtume, tumeona kuna wale waliopewa 30,000 na 40,000, kuna wale waliozikataa, kuna na wale ambao walitoa kwa kuwa hawana nguvu, kwa sababu umeshaambiwa ni upanga.
Mtume. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Mm. Hawana nguvu. Ndio.
Na ndipo hii na ndio hii siasa ilikuwa ikitumika, kwa sababu kina Hujr ibn Uday walizikwa hai wakiwa.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu walikataa zile siasa za kina Muawiya.
Sheikh, nikukatize, samahani sana. Tutarudi kwa Sheikh Saleh tumalizie kipindi. Naam.
Naam.
Kwa tulianza kwa kuelezea maana kwanza ya neno Shia, kwanza iwe wazi ili tukiingia kwenye kuzinakishi na kuzifanyia utafiti zile riwaya, ndugu mtazamaji asisumbue au asisumbuke. Kwa bahati nzuri sana tu katika kulifuatilia hili jambo, nataka nimhakikishie ndugu mtazamaji, la shaka, hakuna mashaka kwamba familia ya Bwana Mtume kwa kweli ni watu maalum sana. Haya yote haya waliyajua kwamba kuna watu watakuja na wataanza kuongea maneno muozo kwa kuvuruga vuruga mambo ili kuficha ukweli. Na ndio maana utakuta kuna hadithi nyingi sana maimamu wamejaribu kuzieleza ili waweze kumweka wazi mshia. Yaani tunaposema Shia, mshia ni nani hasa? Na mpaka alhamdulillah wanazuoni wametunga vitabu. Sasa nashangaa huyu aliyoenda kuchakura chakura huko alivyovichakura, sasa sielewi ni kwa nini hakurejea kwenye vile vitabu vinavyoelezea sifatu Shia kama kitabu cha Sheikh Saduq. Sio kwamba ni riwaya moja, ni kitabu maalumu kabisa, Sifatu Ashia li Sheikh Saduq.
Cha sifa za
Angeenda hata mle ndani akajaribu kuona kwamba mshia ni nani, na hizi riwaya zote ambazo yeye amejaribu kuzieleza mule ndani angezikuta. Maimamu Ahlul Bait walieleza wakasema, Imam Sadiq anasema shi'atuna ahlul wara, kwamba mfuasi wetu sisi ana sifa zake, si mtu kushiriki vitani muite kuwa ni mshia. Ndio ndicho anachokifanya hawa. Oh, mbona Shimri Bundhil Jaushan Siffin alikuwa ndiyo kiongozi jemedale Imamu Ali kwa lile jeshi ambalo lilikuwa linatembea chini. Kwa hiyo ina maana hawa wanataka kusema sifa ya Shia ni pale anaposhiriki kwenye vita. We hili yeye amelitoa wapi? Hichi kitu yeye amekitoa wapi hiki? Kwamba mtu akishiriki vitani kwamba huyo basi ni Shia. Na ile hali hata katika Uislamu hili huwezi kulisema. Hata katika zama za Mtume sio kila aliyoshiriki na Mtume vita ni nani? Muislamu. Na mifano wanaifahamu kwa sababu riwaya ni nyingi na visa ni vingi. Kuna watu wengine walikuwa wakishiriki vitani difaan an thaqafatihim, difaan an awtanihim. Kuna wengi walikuwa wakishiriki vita ni kwa ajili ya kutetea nini? Miji yao, au wakati mwingine dhulma ile na nini, vitu kama vile hivyo. Imamu anasema wal ijtihad, mashia wetu kwanza ni wacha Mungu, sifa ya kwanza ni ucha Mungu. Sifa ya pili al ijtihad, ni watu ambao mara zote wanajitahidi kuijua kheri na kuifanya. Al ijtihad, mashia wanatafuta kheri siku zote, hawatafuti shari na mambo machafu. Wa ahla alwafa, kwamba mashia wetu sifa yao ya tatu, wanapokuwa wanaahidi hawakeuki. Hawa ndio mashia. Nataka huyu baadaye aje athibitishe, au wale wenye madai haya waje wathibitishe kwamba je, lau tanazalna jadalan, tukikubaliana na tukashuka tukajishusha, je, hawa ambao wanaosema kwamba ni mashia humu wanaingia? Baadaye tutakuja kuliona. Wal amana, lakini sifa nyingine ya mashia Ahlul Bait ni watu waaminifu. Wa ahla zuhudi wal ibada, ni watu ambao wanajinyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanaacha dunia yao kwa ajili ya akhira yao. Ibada kwao usiseme, na hadithi hii ni ndefu. Kwa hiyo kwanza huyu ndiye mshia. Kwa baada ya kumtambulisha sasa mshia, nilikuwa naomba sasa moja kwa moja nianze na kuzisherehesha sasa baadhi ya nini ya zile riwaya zilizokuwa zikitumika kwa ajili ya kuwachafua maimamu wetu. Riwaya ya kwanza naomba nianze na hii riwaya ambayo iliyopo katika hiki kitabu cha Rijalul Kashi safa 254 ambayo ilisomwa tukaisikia kwamba ma anzalallahu subhanahu ayatan fil munafiqin illa wa hiya fi man yantahilu tashayyu, kwamba kama kuna aya yoyote inawahusu wanafiki basi man yantahilu tashayyu, wale ambao wanaosema kuwa sisi ni mashia, basi na wenyewe pia wanaingia ndani yake. Kwa mashia fi akhir al-mataf ni watu wanafiki. Kwanza moja katika wapokezi wa hii riwaya Yupo mtu mmoja anaitwa Saidul Juhami. Huyu Said al-Jumahi, afwan, Said al-Jumahi kwa bahati nzuri ni mtu, kwa bahati mbaya sana ni mtu majhul, na katika vitabu hivi vyetu vya rijal ni mtu majhulul hal. Kwa hiyo kupitia kwanza mtu huyu hadithi hii hatuwezi tukafanyaje? Hatuwezi kuikubali. Kando na hilo, Imamu anasema ma anzala Allahu subhanahu ayatan fil munafiqin illa wa hiya fi man yantahil. Kalimatu yantahil fi lughati al-arabiyya, kalimatu yantahil na hasa inapokuwa ni kwenye madhhab mara nyingi au kwenye lugha ya Kiarabu, maana yake ni nini? Intahala huwa an yad'i madhhaban au shay'an min ghair an yattasifa bihi wa huwa li ghairihi. Unaposikia mtu anasema kwamba intahala, kwamba ni pale mtu sawa anajivisha jambo, anajinasibisha kwenye jambo min ghairi an yattasifa bihi, ili hali kwamba yeye astahiki, Sifa za yeye kujinasibisha.
Hana sifa hizo. Amekosa sifa za kuitwa,
amekosa sifa, amepoteza sifa. Iko kwa heshima, lakini tukisema inayomstahiki hana hadhi ya kuwa ni mfuasi wa Ahlul Bait. Yantahilu tashayyu, yani huwa la yastahiq, kwamba ni mtu ambaye hastahiki, hana hadhi ya kuitwa tamshia. Hawa ndio wanafiki, hawa ndio wanafiki, hawa ndio waliomuua Imam Hussein. Ni kweli, ni kweli, na sisi tunakubali kwamba hawa ndio walio Hussein. Khadhalatna shi'atuna, kama Imam Hussein alisema mashia wetu wame man yantahilu tashayyu, hawa ambao yunsibuna anfusahum ila tashayyu min ghair an yattasifu bihi, haulai hum alladhina qatalu al-Husayn, wanaodai kwamba sisi ni mashia na ili hali ya kwamba sifa za wafuasi wa Ahlul Bait hawana, bali taarifa inasema huwa ni ghairi,
Ni sifa za mwingine, Sheikh, muda umetuacha.
ni sifa za watu wengine. Nashukuru sana.
Sheikh, muda umetuacha na vitu tusimamie hapa. Katika kipindi kinachokuja inshallah tutaendelea na hapo tulipoishia. Mpendwa mtazamaji, mashekhe wangu hapa wanajizatiti vilivyo kuhakikisha kwamba madai haya ambayo yamerushwa, yamezushwa dhidi ya mashia yanarudishwa na yanajibiwa kwa akili, kwa hoja na kwa dalili za Kiqur'ani na dalili za kielimu. Jina langu ni Hassan Roki, ni kusihi uandamane nasi wakati mwingine kipindi kinachokuja inshallah. Wageni wangu wamekuwa ni Sheikh Saleh Maulid pale, na hapa katikati ni Sheikh Salim Mwega, kisha aliye karibu nami hapa ni Sheikh Abdul Ghani Khatib. Kutoka kwangu na kwa niaba ya mashekhe wote, fi amanillah, hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.